Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video nyingine, video mpya ambaye video ya moto moto sasa hivi. Hii ni Rais Putin wa Russia ambaye walikuwa wanaongelea, wanasema sisi tuko marafiki kwa miaka 80. Yani anaosema ni nani? Ni Rais Putin anamwambia rais wa Syria kuwa wana urafiki na ujamaa na biashara kwa miaka 80, leo hawezi vunjika. Habari ya pili ni Pakistan, wakiwa airstrike ya Pakistan imeenda kushambulia kule Afghanistan. Unaona, hii ndio airstrike ya Pakistan imeenda kushambulia kule Afghanistan. Tutaanza na habari ya Rais Putin akiwa na rais wa Syria. Walikuwa wanaongelea nini? Walikuwa wanaongelea kuhusu uchumi na biashara na muungano, kwa sababu sasa hivi rais wa Syria upande huu mwingine wanajaribu kumsukuma, yani kumfanya yeye ana ukaribu sana na hizi nchi nyingine. Unaweza ukaona kwa mfano nikupe, Marekani aliwahi kujaribu kufanya kazi na India kumsukuma kule ili asiende na China, lakini umewahi kuona huku mwisho tena wakaanza kufanya biashara, yani hakuna kitu kimefanyika, yani imekuwa tu ni ola ola, yani ina maana hakuna kitu kimetokea, mambo yao yanaendelea hivyo hivyo ilivyokuwa. Na sasa hivi ndio hiyo inaendelea kutokea pale Syria na Russia. Yani wanataka rais wa Marekani Donald Trump na serikali yake kwa jumla wanataka ile Syria iachane kuungana na misaada au kuchukua vitu kule kwa Russia ili Russia nguvu zake ziishe. Unajua hizi zote zinapiganwa ni kama vita kisirisiri inayopigwa hapa ili Russia nguvu zake zishuke chini, zisiwe zina nguvu sana kama sasa hivi Russia ilivyoshika dunia, kwa sababu sasa hivi wamejaribu pale kupigana na Ukraine, wakaanza kumsupport Ukraine. Ukraine kajaribu miaka mingapi mpaka kwa sasa hivi anashindwa kumsogeza Russia hata kitonye. Yani watu wengi wanakufa, shida zinatokea, lakini Putin bado kasimama pale pale na uwezo wake, anakwambia bado hajabadilika. Yani katika alichokipanga anakwambia lazima akijue kimetimia. Ngoja tuangalie video inasemaje ya rais wa Syria na rais wa Russia Putin.
На это время отношения в России всегда носили исключительно дружеский характер.
Unaona huyo wa Russia na Putin.
У нас в России никогда в отношении Сирии не было никаких
Sasa wanaongelea kuhusu uchumi wao na maisha yao kwa jumla toka walivyoanza, wanavyodai miaka 80, sio hapa na pale. Habari ya pili tuende kwenye habari ya pili. Habari ya pili ni Pakistan walivyoshambulia kule Afghanistan. Airstrike za Pakistan zimeenda kushambulia kule Afghanistan. Unaona hizo ndo airstrike za Pakistan. So, zile airstrike za Pakistan zimeenda kushambulia kule Afghanistan. Hatujui kumekufa watu wangapi na hatujui watu wangapi wamejeruhiwa, lakini imeshambulia sehemu za makazi ya watu wanapoishi kwenye makazi ya watu. Sasa unajua kama kawaida chochote kitakachoshambulia kwenye makazi ya watu lazima kuna vitu vitatokea. Habari inayofuata ndio tutakuja kuangalia kama tutazidi kujuzwa habari kemkem hizo nyingine zitakazotokea kuhusu kule Afghanistan na Pakistan. Lakini kule hakuna mchezo, kule sasa hivi kumewaka moto. Juzi juzi Qatar ilikuwa imeingilia pale ya kusolve ile kesi pale, lakini nashangaa habari imerudi tena upya, tena imerudi kwa kasi sana kutoka jana mpaka sasa hivi. Yani habari imerudi kwa kasi sana kati ya Pakistani na Afghanistan, na kila ukiangalia Pakistan ndio mwenye nguvu sana kuliko Afghanistan, lakini Pakistan wanasema sisi hatukubali, yani hatukubali twende chini ya Afghanistan tumwambie bwana wewe ndio kaka yetu mkubwa. Hapana, yani sisi tunapigana tunafanya vyovyote, lakini Umoja wa Mataifa na kama kawaida unavyojua ile Qatar inajaribu kila saa kuzuia wasipigane, kwa sababu na huu moto sana, nani anauchochea unafikiri? Huu moto mwingi sana unaowaka hivi ambao wanaitwa Afghanistan wanakuwa sana wanashambulia Pakistan ni India. India ndiye anaichokonoa, anataka ile nafasi ya pale. Wale watu wakianza kupigana kule, wakianza kufanya kila kitu, yeye afanye anavyotaka, kwa sababu ndio kicheko chake na furaha yake, lakini sidhani hiyo watakuja kushinda, kwa sababu Afghanistan hawana uwezo wa kushindana na Pakistan.
Uwezo wao hawana. Watajaribu, lakini huo uwezo leo wa kuja kusimama wanapigana nginda nginda na Afghanistan na Pakistan hawana. Sasa sijui kama yeye atakuja kuingilia au atafanya nini, lakini kiukweli pale hamna nguvu za kusema leo kuna nguvu pale za Afghanistan wanaweza kampiga Pakistan mpaka Pakistan akiri, yani umenishinda, haiwezekani. Ni kama ulizoziona zilizotokea hizo miaka ya zamani. Unajua miaka ya zamani walijaribu sana na Afghanistan, lakini Pakistan ndo walikuwa wanamsupport sana. Hata Marekani kipindi aliingilia kule Afghanistan pale, yeye ndo alikuwa anamsupport, unaelewa? Sasa sijui sasa hapa kumetokea kitu gani, maneno yote yamegeuka, kila kitu kimegeuka, watu wamegeukiana, imekuwa tofauti na tulivyokuwa tunaizania, kwa sababu hata sisi wenyewe imekuwa ni jambo la ajabu, tunashangaa kwa nini sasa hivi Pakistani inapigana na Afghanistan wakati ni watu wawili, ni mtu na ndugu yake, kwa sababu aliokuwa anaishi kule Pakistan anaishi huko Afghanistan, na anaishi huko Afghanistan anaishi kule Pakistan. Sio watu tofauti, ni watu wako sehemu moja, ni wandugu, wanafanya kazi pamoja, wanaongea lugha, yani ni watu wapo karibu sana, yani sana. Ukiangalia ukaribu, wapo karibu sana, kwa sababu nifananishe na nchi gani sasa hivi tunaweza tukasema ipo karibu? Sawa, kama nikisema nifananishe leo, wapo karibu sana wanavyofanya kazi kati ya Pakistani na Afghanistan, ni sawa na tuseme ni sawa na Tanzania na Kenya. Ichukulie kama Tanzania na Kenya, au ichukulie kati ya Ethiopia na Eritrea. Kipindi alipanda Abiy Ahmed, uliona alitawanyisha kila kitu, wakarudi pamoja, wakawa wako na umoja. Lakini sasa kwa sasa hivi chokochoko zimetokea tena, mambo akawa ndivyo sivyo, watu wametangana. Lakini kwa hawa ni watu wako pamoja, kila kitu chao wanafanya kwa umoja. Akishambuliwa huyu, huyu mwingine anamsapoti, akienda kwa huyu, huyu tena anaingilia kwa huyu. Alafu tena ni nchi hiyo hiyo iliyoshikana, sio nchi ya nje, ni nchi pale pale, ni mpaka wanao watu wa huku wanaishi kule, wa kule wanaishi huku. Sasa vita mbaya ambayo katika dunia hii usije ukakosana na mtu, mnaishi pande zote mbili, mnakuwa nyinyi mpo kule mnahangaika, hamuelewi mwanzie wapi, na hao wako huku tena nao wanahangaika, tufanye nini? Kwa sababu huwezi ukawa huko upande wa huku alafu yule wa kule anashambulia huyu wa huku, wewe unaona kama wewe mwenyewe utachanganya, na huwezi ukatoka huku ukaenda kule, na wao wa huku watakuona wewe ni mjasusi wa kutoka kule, unakuja kutafuta mambo ili ubadilishe ndivyo sivyo maneno. Sasa kila wakati tuombeni Mungu, amani ndio kitu kizuri. Tuseme ukweli jamani, amani, hakuna kitu muhimu kwenye dunia hii kama kuishi unalala unaamka, unalala unaamka, ambaye hujasikia kelele, hujasikia labda fulani kasimamishwa njiani, au kitu fulani kimetekwa barabarani, au kitu fulani kimegeuzwa hivi. Hiyo ndio raha. Lakini ukianza kusikia bana kitu fulani kimebadilika hivi, kile kimeenda hivi, ndio kipindi kile unakuja kushtukia kila kitu kinabadilika. Hujui utafanya nini, hujui utaanzia wapi, hujui utafanya kitu gani na kitu gani kitu gani. Ndivyo vitu ambavyo vinatuangamiza sisi kwa sasa hivi, kwa sababu huelewi huku utaenda upande gani. Sisi watu tumechanganyika, mtu unaenda kuoa kule na huyu yuko huku, huyo unazaa na kule na huyu yuko kule, au wewe unafanya biashara huku, makao yako yote umeyaweka huku, lakini ni mzaliwa wa kule. Sasa zikianza kupigana hizi na wewe uko pale kati, unashindwa kuelewa wewe utaenda wapi. Labda umeanza biashara yako kule, lakini wewe ni mwenyeji wa huku. Huwezi ukasema bwana mimi nitawageukia watu wangu wa huku, au huwezi ukasema nitageukia wale wa kule. Itakubidi tuwe pale ukae kama mediator, mtu wa kati pale, usiingilie huku wala usiingilie huku, lakini itakukosti bado, kwa sababu unajua vita haichagui. Kwa mfano sasa hivi hizo air strike za Pakistan zimeenda kushusha makombora pale. Haya, aliokufa pale sasa nani anajua? Huwezi jua ni Afghanistan, huwezi jua ni Pakistan, huwezi jua ni mnani, kwa sababu ni raia, na raia ni raia, wote ni sawa, atakayekufa upande wa huku na atakayekufa upande wa huku, wote ni raia wa ile nchi. Sasa hizo ndo zinakuaga changamoto saa zote ukiwa kwenye vita kama hizi, ndo zinaletaga shida. See you next video guys, na nikiwa na habari mpya sasa hivi zinazojiri nitawataarifu bila kupoteza muda, kwa sababu mambo sio sasa hivi. Hiyo ndo vita nyingine mpya imeanza. Naona hapa wanavyojitayarisha nao huku upande wa pili wa Afghanistan. Unaona hawa ndio jeshi la Afghanistan, so unaona hapo walivyojipanga hapo. Sasa tutaangalia habari itakayokuja. See you next video.